Tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako watu zaidi ya 50 wameuawa mashariki mwa taifa hilo katika siku za hivi karibuni katika mashambulio ambayo yanaelezwa kuwa yanaendeshwa na kundi la ADF linalosadifiana na kundi linalojiita Islamic State. Mislet Ijai, ilipoje ile?
Ripoti hii imetolewa na Tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC, MONUSCO, ambapo mauaji hayo yalitokea katika vijiji kadhaa katika jimbo la Kivu Kaskazini kati ya Agosti 9 hadi 16, ikiwemo Jumapili iliyopita katika mji wa OICHA. Mauaji haya yametokea baada ya utulivu wa siku kadhaa tangu kushuhudiwe kwa tukio lingine la mauaji wakati waasi hao walipowaua watu wengine zaidi ya 40 wakiwa kanisani mwezi Julai katika mji wa Komanda katika jimbo la Ituri. Waasi wa ADF wanaoshirikiana na makundi ya kijihadi wameendelea kutekeleza mauaji ya raia licha ya kuwepo kwa operesheni Shujaa tangu mwaka 2021 kati ya wanajeshi wa DRC na Uganda kuwatokomeza. Mashambulio ya waasi yanakuja wakati huu eneo la mashariki mwa DRC likiendelea kuwa kwenye mzozo kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 wanaodhibiti miji ya Goma na Bukavu tangu mapema mwaka huu. Agosti 18 ilikuwa iwe siku ya waasi hao na serikali ya DRC kutia saini mkataba wa amani jijini Doha, lakini hilo halikufanyika, huku ripoti zikisema kuna uwezekano wa kuendelea kwa mazungumzo zaidi kati ya pande hizo mbili katika siku zijazo. Serikali ya Qatar, ambayo ni mpatanishi wa mzozo huo, kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje Majed Al Ansari, amesema pande hizo mbili bado zina lengo la kupata mwafaka.